Katika kanisa la St. Mary's Musogari jijini Nairobi, hafla ya kumkaribisha askofu mkuu mpya wa kanisa la Kikatoliki likaandaliwa. Na kuwa Philip Anyolo ndiye askofu mkuu kusimamia jimbo kuu la Nairobi. Wengi wakachukua fursa hiyo kumimina kongole kwa wadhifa aloupata baada ya kuteuliwa na Papa Francis.
Eko na pongezi kwa askofu mkuu mpya na Mungu awabariki.
Nairobi tunakupongeza sana na salamu nyingi kutoka Diocese ya Kericho. Wakristo wamesema tunaungana pamoja katika sala na wanakungojea sana katika mwaka huu wakisherekea miaka 25 tangu uanzishe jimbo.
I want to congratulate Archbishop Philip for becoming the Archbishop of Nairobi.
Viongozi wa kisiasa aidha walihudhuria hafla hiyo wakiongozwa na waziri wa kawi Monica Juma, na ambaye ameusoma ujumbe wa rais kwa waumini pamoja na tunu kwa askofu huyo.
To deliver the congratulatory message of His Excellency the President, who is away on official duty, but who would have loved to be here with you today. His President sends his heartfelt congratulations on the installation of the Archbishop Anyolo to the Archdiocese of Nairobi. But before I read the special message of His Excellency, allow me to say on my own behalf and behalf of my cabinet colleagues to pass our congratulations to His Grace, the Archbishop, on this auspicious day. We offer him prayers and support as he shepherds God's people in this most important archdiocese. Late is Most Reverend the new Archbishop of the Catholic Archdiocese of Nairobi, and I wish him the very best in his service to God and to man in his new role. I wish your grace good health and success as you lead the flock of our Lord Jesus Christ to deeper fellowship with him. Issued under the hand and seal of the President of the Republic of Kenya on this 20th day of November 2021. His Excellency the President has also directed me to deliver a small gift to His Grace, and so I bring to your Grace 1,000,000 shillings for you.
Askofu Anyolo atakuwa watano kuliongoza jimbo kuu la Nairobi na atachukua nafasi ya Kardinali John Njue aliyestaafu mwakani. Quinton Musyoka, Undugu TV.